Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti ya mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesha namna ya kupika makange ya kuku, na hii itakuwa njia tofauti kidogo. Kama mnavyoona hapa, utachukua kwanza vile vipande vya kuku ambavyo ulivyo navyo. Nimevichemsha kidogo mimi kwa sababu yani wakati wa kutengeneza haya makange ya kuku sitatumia muda mrefu sana kwenye zile mboga mboga pale nikiwa nachanganya. Kwa hiyo ndio maana nikapendelea kwamba nimchemshe huyu kuku kidogo kwanza. Kama mnavyoona hapo, nimeweka maji kidogo tu kwenye frampeni. Unaweza ukatumia sufuria, unaweza ukatumia chochote, chombo chochote kile ulichonacho ambacho cha kupikia. Nikaweka na chumvi kiasi. Baada hapo utachanganya tu kidogo tu ile chumvi inayayuka vizuri. Baada ya hapo utachukua vile vipande vya kuku utaviweka katika hiyo frampeni, alafu utafunikia. Utaifunikia vizuri, moto mdogo, utaacha iive yenyewe na unyevu pamoja na yale maji. By the way, wakati huu pia unaweza kama unapendelea unaweza ukakwangulia na nilio tangawizi, ukaacha ichemke pia pamoja na tangawizi. Lakini mimi sijaweka tangawizi sahihi. Kwa hiyo nimesubiri kwanza imechemka. Baada ya kuchemka hivi kama mnavyoiona hapo, maji yakishakauka vile kabisa, unaweza ukaanza hapa hapa ukatengenezea yale makange ya kuku wakati huu huu, ukaweka hapa pembeni ukaanza. Lakini mimi nikapendelea kwamba nikaange kidogo tena hii nyama ya kuku. Kwa pale pale kwenye ile sufuria ambayo nimechemshia, nikaweka mafuta kidogo kiasi, sio mengi sana. Alafu moto bado, yani bado jiko linawaka. Kwa hiyo unaendelea kukaanga. Hapa nilifunikia tu kwa sababu ya unajua wakati nakaanga kuku mafuta yanarukaga sana. Kwa hiyo nilifunikia tu ili yasichafue sana jiko, lakini sio lazima kufunikia. Baada ya kuishapata ka brown kama hiko mnachokiona hapo, golden brown nzuri, rangi nzuri, kuku amekauka vizuri, asikauke sana, utamweka pembeni, utaipua, utaweka pembeni. Baada ya hapo kama mnavyoona hapo, hii frying pan kama mnavyoona, nitatumia hii hii kupikia makange. Nitakachofanya, nitatoa haya mafuta, nitaweka pembeni. Kama mnavyoona, nitaweka pembeni haya mafuta kwenye iko kibakuli cheupe. Kwa hiyo nitabaki na spices kama yani hiyo ladha ladha ya kuku nini, chumvi chumvi zitabakia, tutazitumia, tutaendelea kupikia. Kwa hiyo nitatoa hayo mafuta yote kama mnavyoona hapo, yatabaki tu kiasi kidogo yale ambayo yatakuwa yamebaki kwenye hiyo frying pan kama ninavyoonyesheni hapo. Kwa hiyo nimetoa almost mafuta yote, yani sio almost, nimetoa mafuta yote tu. Nitaweka pembeni. Kwa hiyo nitakuwa na huyo kuku, nina pamoja na ile frying pan kule juu, nina na hivi viungo ambavyo nitatumia. Nimetumia tu hoho ambayo ni nyekundu, ya njano pamoja na kijani, nimetumia na carrot na vitunguu, tangawizi pamoja na kitunguu saumu, limao pamoja na tomato paste ambayo sikutumia. Nikikumbuka sikutumia tomato paste, lakini nilikuwa naitaka kutumia, lakini maji ya limao yalitosha tu vizuri, kwa hiyo sikutumia tomato paste. Baada ya hapo sasa tutaanza kupika sasa. Kama nilivyowaambia, nimetumia ile ile frying pan ambayo nilichemshia na pamoja kukaangia. Unaweza ukabadilisha pia, lakini flavors zote ziko hapo, kwa hiyo hamna haja, sibadilishi, nitaendelea hivyo hivyo. Nitaweka vile vipande vya kuku. Baada ya kuviweka vile vipande vya kuku, sitaweka mafuta, nitaweka vitunguu maji. Baada ya kuweka vitunguu maji utachanganya vizuri kama hivyo. Hatutavisubiria viwe vya brown ama vikauke hivi vitunguu, utasubiri yani vitalainika tu kidogo. Utaendelea kuweka hizi mboga mboga zingine.
Nimeweka tangawizi, hiyo ni paste ya tangawizi na kitunguu swaumu pamoja na hiyo pilipili kwa ajili ya harufu. Utachanganya vizuri hivyo. Baada hapo utachukua hiyo ni limao, ilikuwa kama moja, kama vijiko viwili vya chakula vya maji ya limao utaweka. Utahakikisha moto uko chini, uko yani umeweka moto mdogo kwanza. Utaendelea kukaanga hivyo. Kama una kiungo chochote unapendelea kuweka, kwa sababu mimi sikuweka spices nyingi kwenye hii recipe, lakini kama una viungo vingine unapendelea kuweka, ba mixed herbs nini, paprika, unaweza kuweka wakati huu. Baada ya hapo nikaweka carrot, nikaweka pamoja na zile hoho zote ambazo ni hoho ya kijani, ya njano na nyekundu. Kama hutapata sehemu ulipo karibu utapata hoho ya njano na ya nyekundu, unaweza kutumia tu hii ya kijani kutengeneza makange yako. Lakini pia ukipata ama kama una uwezekano wa kupata, unaweza jitahidi utumie, na inafanya chakula kiwe kitamu kwa sababu hizi hoho zina ladha fulani hivi tamu. Kama mnavyoona hapo, huku chini sufuria kama nilivyoonyesha, mnavyoona sufuria inasafishika, yani inakuwa laini, yani zile spices zinachanganyika, vitu vilikuwa vimeganda chini kama vinayayuka, kwa hiyo inakuwa safi. Utaangalia chumvi, kama haijatosha unaweza ukaongezea, maana tulimchemsha kuku na chumvi wa kutosha. Baada ya hapo, kama mnavyoona kuna mboga pembeni hapo na spinach pembeni ambayo naipika pia. Nina na ugali ambao tutalia pamoja na haya makange. Baada ya hapo utapakua ugali pamoja na makange pamoja na ile mboga ya majani. Pia pembeni nilikatia pilipili pamoja na limao, yani nimekatakata vipilipili vipande pande afu nikakamulia maji ya limao hapo, inakuwa tamu balaa sana. Ukiweka na kachumvi kidogo inakuwa tamu balaa sana. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike. Pia kama umeshawahi kujaribu kula makange ya kuku, comment hapo chini. Kama unapendelea makange pia comment hapo chini. Kama kawaida tutaonana tena wiki ijayo. Pia usisahau kulike, usisahau kusubscribe, bonyeza pia kengele pembeni ya subscribe button. Kama kawaida, bye bye.